Akisema huyu Julius Kamau ni kwamba nitapigania hino nchi, nitang'ang'ania ili nchi ipate ukombozi, nitang'ang'ania bila kuogopa uongozi wa hino nchi, nitafanya juu chini, ila kila mtu ambaye anataka kuleta mwananchi ambaye yuko hali ya chini chini, basi nitang'ang'ania ili mradi apate ukombozi wake.
Our brothers innocent people
Hino nchi siyo ya mtu mmoja wala sio watu wawili wala sio ya watu watano. Lazima nchi hino ikomboke kwenye mikono ya wananchi. Hivyo ama hicho ndo kitu ambacho huyu Julius Kamau. So ladies and gentlemen, kuna huyu jamaa ambaye anajiita Julius Kamau. Julius Kamau ni mmoja wa wanaharakati ama mtetezi wa haki za kibinadamu ndani ya nchi ya 254 pale Kenya, ambapo ameweza kutoa uhai wake nitasema kwa minajili ya Wakenya, ama amejitahidi sana kujitoa muhanga kwa minajili ya Wakenya, na ameweza kujitoa chambo mara kadha wa kadha kwa minajili ya Wakenya pasi kuogopa William Samoei Ruto wala kuogopa lile jeshi la William Samoei Ruto, pasi kujali zile sheria ambazo zinatolewa kwa ukali na serikali ya Kenya na pasi kukubaliana na vile ambavyo vinaonekana kama vitisho kutoka kwenye serikali kuu ya nchi ya Kenya. Ameweza kujitokeza kwa njia tofauti tofauti, na kila pale ambapo Wakenya wanaandamana kwa minajili ya kwamba kuna jambo fulani limeweza kutendeka, basi Julius Kamau hupenda sana kujitokeza hadharani, na anavyojitokeza yeye anajitokeza kwa namna yake yeye peke yake kivyake, kwa kushika bango ambalo linaelezea vile vitu ambavyo yeye kama yeye yang'ang'ania ili nchi iweze kurudi ile hali yake ya kawaida. Sasa leo nimekuletea hino mada yake hapa, tuanze kujiuliza, je, mtu kama huyu Julius Kamau ambaye tumeweza kumuona mara kadha wa kadha akijitokeza karibu maandamano yote na akijitokeza mpaka kwenye koti ambako kuna lolote ambalo limefanyika, ambapo kunaye Mkenya ambaye alikuwa amedhulumika kwa njia moja ama nyingine, Julius Kamau ameweza kujitokeza. Tunataka kujua kwa sababu kama tunavyojua sahino kumekuwa na scandal ya kwamba wanaharakati wengi sana ama wale ambao tunaona kama ni watetezi wa haki za kibinadamu ndani ya nchi ya Kenya, wengi wamekuwa compromised na kulipwa na baadhi ya viongozi kutoka nje ya nchi, let's say like nchi za uzunguni, wanaowalipa kwa minajili ya kwamba wapush ama wasukume zile ajenda zao ambazo hao kama watu kutoka Marekani ama watu kutoka Uingereza wako nazo. Lakini tumeona kwamba Julius Kamau ameweza kujitokeza na kutuonyesha wazi ya kwamba kile anachopigania yeye anapigania haki nchini Kenya pasi kutegemea mtu yoyote ama pasi kutumwa na mtu yoyote. Na endapo atakuwa anatumwa na mtu yoyote ambaye wewe unamjua, basi itokee kwenye comment section chini hapo. Sasa nataka kukuletea tu some of the comment, nataka tusome comment ambazo ni chache, alafu turudi hapa. Kuna huyu ambaye anajiita Alex Ndami amekuja hapa akisema, mimi usinipiganie, jipiganie wewe mwenyewe juu ni kama umevuta bangi sana kichwa ikaruka. Hivi ndivyo amesema huyu ambaye anajiita Alex Ndami, akisema kwamba akimwambia huyu ambaye ni Julius Kamau ya kwamba mimi ni Mkenya lakini usinipiganie, jipiganie wewe mwenyewe kwa sababu vile unavyoongea inaonekana ni kambe kama umevuta bangi. Kwani huyu Julius Kamau anaongea nini? Tumsikilize kile kitu ambacho anakiongelea, alafu turudi tena hapa sote kwa pamoja tuendelee.
Endelee, lazima tukomboe hii nchi. Hii nchi si ya mtu mmoja, si ya watu wawili, si ya watu watano na si ya polisi. Hapana, si ya polisi. Yeah. I'm saying that I'm not afraid of anything. Siogopi binadamu. Sitapigia wauaji magoti. Sitawaipigia wauaji magoti. Watoto wetu wanauawa. Mtoto wa miaka 12. I mean, we are destroying future. A country, a society that destroys the future of its people has no future. A society that kills its young people has no future.
Kitu anachokisema huyu Julius Kamau ni kwamba nitapigania hino nchi, nitang'ang'ania ili nchi ipate ukombozi, nitang'ang'ania bila kuogopa uongozi wa hino nchi, nitafanya juu chini, ila kila mtu ambaye anataka kuleta mwananchi ambaye yuko hali ya chini chini, basi nitang'ang'ania ili mradi apate ukombozi wake. Hino nchi siyo ya mtu mmoja wala sio watu wawili wala sio ya watu watano. Lazima nchi hino ikomboke kwenye mikono ya wananchi. Hivyo ama hicho ndo kitu ambacho huyu Julius Kamau alikuwa yajaribu kukielezea hapa kwenye koti jana. Sasa tuende kwenye comment ya pili hapa, amekuja amesema, Mary, we need people like you, and tunahitaji watu kama wewe Julius Kamau. Hata hakuna mtu ana concentrate Na yeye, yani hakuna mtu yote ambaye anajali baada ya kwamba huyu jamaa anang'ang'ania kuhusiana na masuala mazima ya nchi. Huyu jamaa anapenda kufurahisha mbongi bongi, lakini time atafinywa atashangaa. Sioni kitu anapigania, ako tu hivyo hivyo venye nilianza kumuona. Ngoja nisome hii alafu nije nieleze. Huyu Kikuyu anafikiria Kenya ni yao, kwani alikuwa wapi wakati wa Kibaki na Uhuru? Mbwa aendelea kubweka tu. Huyu ndo next afungwe kabisa. Goons wa serikali wame catch feelings we. So unajua sasa hii unajua sasa shida ya Kenya ni ukabila. Shida that we have Kenyans, the problem that Kenyans have it's tribalism. In a way that ukiona mtu ambaye sasa huyu jamaa ambaye anajiita Julius Kamau ni Mkikuyu, na kwa sababu anatetea haki za kibinadamu ameulizwa swali hapa ambao watu kiukweli kabisa ni maswali ambayo ni tunaona kama ni ya kikabila, kwa sababu huyu amekuja kuuliza wakati ambao uongozi ulikuwa uko na Mkikuyu ambaye ni Mwai Kibaki ama Uhuru Muigai Kenyatta, ulikuwa uko wapi? Mbona hatukukuona ukisimama na kutetea haki za kibinadamu? Ambao watu wanauliza kwamba mbona wakati uongozi uko kwenye Wakikuyu, huyu ambaye anajiita Julius Kamau ambaye ni Mkikuyu, kwa nini hakuonekana kwa mara nyingi kutetea wale ambao walikuwa wanaonewa wakati huo? Mwingine akaja akasema hapa, huyu jamaa anapenda kufurahisha mbongi, lakini time akifinywa atasema sio ni kitu anapigania, ako tu hivyo hivyo alivyoanza. Hapa mimi nitasema kitu kimoja. Unajua activist wengi wa Kenya ama wale ambao wanatetea haki za kibinadamu ndani ya nchi ya Kenya, wengi wao, I'm using the word wengi wao, ni wale ambao wanakuwa sponsored na serikali za nje ama sponsored na certain groups za watu ambao wako nje ama sponsored na some of the politicians ambao wako ndani ya nchi ya Kenya. So automatically some of these activists utaona wanaendelea kimaisha na utaona wanang'ara, utamwona leo ana baiskeli, kesho ana pikipiki, kesho kutwa ana gari ana drive. It doesn't mean ya kwamba ni kazi ambayo analipwa, but ni kitu ambacho anapewa pesa ili ende akachochee ile kitu ambacho yule aliyempa pesa anajua atakuwa benefit ama ata benefit kwa njia gani, atafaidika kwa njia gani, anajua. Ndio maana akaamua kumpa pesa huyu ambaye anajiita activist ili aende akafanye ule ambao unaonekana kama ni utetezi wa haki za kibinadamu, lakini kiukweli kabisa si kweli. Ni kwa sababu kuna mtu ambaye atafaidika baada ya kwamba huyu ambaye anajiita mwanaharakati amefanya zile vitu ambavyo amefanya pale. Umbwa yeye, umbwa yeye, ikimaanisha kwamba anamtukana huyu jamaa, huyu jamaa anajiita Chibet Vione, amemtukana huyu jamaa ambaye anasema umbwa yeye. So you can see that there's this feeling in Kenya that huyu jamaa anatusiwa ama anapigwa matusi kisa na maana ni kabila yake, anaonekana kambe kama anampiga vita William Samoei Ruto ambaye hayuko kwenye kabila yake. So watu wameshangaa ama watu wametoa akili sahihi ya kwamba people are fighting for the person that is their upside, kwa sababu amefanya ujinga ABCD mpaka amefanya maisha yamezorota. People do think as if sahihi akipigwa vita yule pale juu ambaye ni William Samoei Ruto, wanaompiga vita ni wale ambao kwenye kabila tofauti na ile yake, of which it's total wrong, but kwa sababu Wakenya wameamua iwe hivyo ndo iko, acha tuiache venye iko. So let's go on. Huyu amekuja amesema hii ghasia inakomboa nani? Yani anauliza huyu ambaye anasema anataka kukomboa Kenya anakomboa nani? Huyu anajiita Fide. Mwingine amekuja, mshauri wa rais, ukomboe nchi gani? Tulipigania na wakoloni tukawafukuza, eti unataka kukomboa nchi wakati nchi ilikombolewa since mwaka 1963 alfu. So unaona wazi kabisa kunao baadhi ya Wakenya ambao wanaona kambe kama sahihi tuko kwenye ukombozi, wanaona kambe kama sahihi tumetoka kwenye mikono ya ukoloni, lakini kitu ambacho haukijui my friend ambaye anajiita mshauri wa rais ni kwamba bado tuko chini ya ukoloni, nitasema kwa sababu whatever we need to do we as Africans we cannot do as we yourself. Lazima tupate ushauri ama lazima yule ambaye ni mzungu ambaye kama ametucolonize aeke muhuri ya kwamba Kenyans can move the ABCD. Lakini leo mke yule, because do you know that tuko na deni la trillions of money, trillions of money, zillions of money ambazo zinatoka kwa wazungu na zingine zinatoka kwa China. Eh? Do you know that zingine zinatoka kwa Arabu? It's like tuko colonized, we are still colonized because we cannot do whatever we want to do.
Until these people tumewalipa pesa zao zote, and they have that contract ambayo labda certain agreement ambapo endapo mtashindwa kulipa hili deni ndani ya miaka kadha wa kadha, mnataka sisi tufanye nini? So lazima William Samoei Ruto pale alisema tukishindwa kulipa hili deni ndani ya miezi kadhaa, mnaweza kuja mkachukua ABCD, labda mka control airport, mka control maybe sema seaport. Those are things that are there in the contract, my friend. So ukisema hapa tuko na uhuru ile weather tu jamaa anaongea ujinga, nitakataa. Hatuna uhuru sisi kama Wakenya, tufanye kile kitu ambacho tutajisikia kufanya kama serikali ya Kenya kwa jumla. Kibaki na Uhuru wakikutesa, wakikufuatana, wakikutesa, wakikufuatana, hamukujua tunahitaji kukombolewa. So unaona hino ni comment ambayo ni comment nitasema ni ya ukabila, kwa sababu huyu jamani Mkikuyu na ule uongozi uliokuwa ni wa watu ambao wametoka Kikuyuni. Huyu jamaa anasemekana hakuonekana kwenye mitandao kutetea haki za kibinadamu, lakini sasa kwa sababu mwenye yuko kwenye kiti ni mtu tofauti na Mkikuyu, basi ndio maana huyu Mkikuyu amesimama akimchafulia jina yule ambaye ni rais ambaye hakutoka kwenye kabila lake. It is what it is, I don't have say on this. Sitaki kusema sana ni mkabila ama si mkabila, but there's something wrong in Kenya in terms of hii maswala mazima ya ukabila. Kuna shida mahali, I don't know who is coming, who will come and fix this. Sijui nani ambaye atakuja kutengeneza hii kitu mpaka ikuwe fluent, ikuwe sawa. Huyu nilisikia ni ex mate hawezi fungwa. Okay, Madhere, ex Madhere hawezi fungwa. Yani ni mtu ambaye alikuwa ametoka tayari kwa uchizi fulani vile, so hawezi akafungwa. I wish ningekuwa hapo, ningemweka kofi moja ya uso alone stairs, aone stars, aachane na hii kiherehere yake. Wewe ni mjinga. May Almighty Father in heaven hear our cry. Nipeane huyu anaweza nipigania. So ladies and gentlemen, kwa ufupi hapa unaona wazi kabisa kwamba William Samoei Ruto anaanza polepole kuzoa mrengo wake ambao utamsaidia kutafuta kura endapo itafika mwaka 2027, because tumeona kwenye hizi comment chache ambazo tumeweza kuzisoma, kunao wale ambao kwenye jeshi la William Samoei Ruto ambao wanang'ang'ana sana sana kwenye mitandao ili mradi waregeshe ile ambayo ni CV ambayo tulikuwa tunaona kwamba imechomeka ya William Samoei Ruto iweze kuonekana kambe kama ni bora na watu waendelee kumpenda ili itakapofika mwaka wa 2027 waweze kumpigia kura na kurudi kwenye bunge ama na kumpigia kura na kurudi kwenye ile ambayo tunaita State House ya Kenya, aweze kuliongoza ama aweze kuiongoza hiyo nchi ya Kenya kwa mara ya pili. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.